Huu ni mji wa Mubende nchini Uganda, wilaya ambayo mgonjwa wa kwanza wa Ebola aligunduliwa mwezi Septemba mwaka 2022. Baada ya siku 113 za kupambana na ugonjwa huo hatari, Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na serikali ya Uganda wametangaza kumalizika kwa mlipuko wa ugonjwa huo uliosababisha vifo vya watu 55 ikiwemo daktari raia wa Tanzania.
Incident Commander Mubende.
Jumla ya watu 162 waligunduliwa kuwa na ugonjwa huo sehemu mbalimbali za nchi. Watu 87 waliweza kutibiwa na kujiunga tena na jamaa zao, ila walikaribishwa nyumbani kwa mashaka na unyanyapaa.
N'asesema ne nsiimuula ne batuuka
Hali iliyotukumba ilikuwa ya kutisha na unyanyapaa, ukimwona mwenzako amefariki na hakuna aliyekuwa na matumaini kupona.
okulongoosa buli kimu.
Ne banteekako oxygen naye nga nze neewulira bubi.
Niliwekwa hewa ya oxygen, lakini nilizidi kuwa na hofu kwamba Ebola haiwezi kutibiwa, lakini nilitibiwa kwa muda wa mwezi mmoja.
Namalayo omwezi gumu ne weeks kumpi era mwezi.
Mlipuko huo ulileta hofu na wasiwasi Afrika Mashariki, kwani Mubende na wilaya jirani kulikopatikana wagonjwa ni umbali wa kilomita chache tu kufikia mipaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia mji mkuu wa Kampala ulioko umbali wa kilomita 150 hivi. Juhudi kubwa zilifanywa na wafanyakazi wa afya pamoja na taasisi zingine za serikali kuwadhibiti wagonjwa wasije wakasambaza maambukizi, hasa baada ya wagonjwa wawili kutorokea Kampala na miji ya Jinja na Masaka umbali wa zaidi ya kilomita 250.
Able to limit exportation of the disease or the virus out of Uganda.
Tumeweza kudhibiti maambukizi kuvuka mipaka nje ya Uganda, kwani hata aliyewahi kuugua hangeruhusiwa kusafiri nje ya nchi kwa ndege.
And we did that all contacts were no-fly list. No one who was a contact was allowed to fly out of the country.
Shirika la Afya Duniani limepongeza jamii za wilaya 7 zilizokumbwa na mlipuko huo kwa kutumia mbinu za mawasiliano kuwasilisha taarifa kuhusu watu walioshukiwa kuambukizwa. Ila watu wa eneo hili walikumbwa na hali ngumu pale karantini kwa wilaya ya Mubende na Kassanda zilipotangazwa na kudumu kwa miezi miwili na nusu.